Alafu akaja Mama Samia akaniteua kuwa mkuu wa mkoa. Siwalaumu ambao hawakuniteua, maana mikoa yenyewe michache, wenye uwezo wako wengi sana. Kweli au si kweli? Wako wengi. Kwanza lawama hiyo mimi sitaki. Mikoa iko 26, wenye uwezo ni wengi zaidi ya 200, hata wakiwa 300, hata wakiwa 50, lakini wengi, kwa sababu inaleta lawama pia, nani awe mkuu wa mkoa, nani asiwe. Kweli au si kweli? Mimi nachosema, waliomtangulia kabla yake, mamlaka na uwezo walikuwa nao wa kuniteua. Nachosema si walaumu, hawakuniteua. Mama Samia aliniteua. Kwa hiyo mimi namshukuru. Leo niko mkoa wa Rukwa, nasema tofauti kidogo kwamba tangu kuzaliwa sijawahi kuwa mkuu wa mkoa. Ligi hiyo bado inaendelea. Lakini nimewahi kuwa mkuu wa mkoa wa Manyara. Hapo vipi? Sasa nyinyi wa mkuu wa mkoa wa Manyara, nyinyi ndio mlinikuza sasa. Hapa kuna mambo mazuri mengi sana naondoka nayo. Nimekwenda nayo Rukwa. Yale nitayatumia kule Rukwa, na wao pia watakuwa vizuri zaidi kama ambavyo nyinyi ni wazuri sana. Mheshimiwa Queen, hawa nawafahamu, hawa ni timu nzuri kweli. Mimi nilikuta hivi ikiwa timu nzuri, nilikabidhiwa na jamaa yangu Mkirikiti. Kuna mabadiliko ya hapa na pale yaliongezeka, Mama Samia naye alitufanyia na taasisi nao walifanya mabadiliko, lakini timu imezidi kuwa nzuri na imezidi kuimarika. Ni timu nzuri kweli. Kwa mimi sasa hivi niko kule na Mama Queen amenikabidhi mkoa. Kwa wale ambao mko karibu na habari, nafikiri mlituona tukikabidhiana mkoa. Yeye ndio alianza kumkabidhi hapa. Sasa hivi mimi niko kule na mambo ni mazuri kweli. Hali ya hewa ni nzuri kweli. Kuna baridi, wote tunaenea, hakuna anayelalamika kwamba yeye hapati mgao. Nyanda za juu kusini.
Sina vitu vingi vya kuzungumza kwa sababu nipo. Kwa tutaongea kila siku. Naomba niwashukuru sana sana wakuu wa taasisi kwa kuwaza hili. Ni jambo kubwa sana ambalo linatokea kwenye maeneo machache sana kwenye nchi yetu. Mikoa michache sana kwenye nchi hii ambayo wakuu wa taasisi wamekamatana. Na ukibahatika kuwa kwenye mikoa ambayo wakuu wa taasisi wamekamatana, kazi inakuwa nyepesi sana, kwa sababu kazi ya wengi inaenda kwa urahisi zaidi. Mheshimiwa Makongoro, naomba kabla sijashuka hapa, kwa kuwa sina mengi, kwanza naomba nishukuru kwa kualikwa. Naomba nishukuru sana kwa ukaribisho. Mimi nimefika na nimefika haswa, nimefika mpaka ndani. Yaani nimetuama, siogopi kuondoka leo wala kesho. Mimi nimepokelewa na hii timu. Wengi sijawaona kwa macho, lakini nimewaona kwa kazi ambayo wamefanya. Umetuachia kazi nzito sana hapa ya maandalizi ya Mwenge wa Uhuru. Hii timu unayoiona hapa ndio timu inayofanya kazi mpaka muda huu ninapozungumza. Wanafanya kazi kubwa sana hawa watu. Kwa vile nimewaona hapa kwa pamoja, jamani, naomba niwashukuru sana. Mungu awabariki sana, mnafanya kazi kubwa na tunaiona. Na ninawashukuru, na tunafahamu Kiswahili chetu ukisema asante manake umeomba tena. Kwa hiyo tusichokane. Lakini kingine kikubwa, kwa sababu nimepata nafasi ya kusimama hapa kwa pamoja, naomba niwaombe ushirikiano wenu. Naomba niwaombe ushirikiano wenu ili majukumu yangu yaweze kuwa marahisi na mepesi. Najua hizi kazi ni ngumu, zinahitaji kutiana moyo, kufarijiana.
Kama hivi mara moja moja, Mungu ataleta baraka, tutapeleka mkoa pazuri.
Una utaratibu mzuri sana, pengine tofauti na mikoa mingine. Hapa viongozi hawa wakuu wa taasisi wameunda umoja na wakachaguana na uongozi, lakini kwa utaratibu wao wakasema rasi, yaani sio Caroline bali rasi anakuwa ndio mlezi wa umoja wao. Lakini na sisi tulipokaa tukasema kuna baba mlezi, wakati huo alikuwa mheshimiwa ambaye sasa hivi ameelekea Rukwa. Lakini kwenye umoja huu katika kipindi hiki ambacho nimekaa nao ni ndugu. Inapotokea jambo, mtu mmoja amepata jambo, lile jambo wanalibeba wao wote kama jambo lao kwa pamoja. Lakini inapotokea shughuli yoyote kama ya kitaifa, yaani hata upati shida, ukimwona katibu, ukimwona mwenyekiti, basi wote hao wanakuwa wamepata taarifa, kwa sababu wana utaratibu mzuri sana wa kuwasiliana na wana mfumo mzuri sana wa kupeana taarifa na kuweza kushughulikia mambo yao. Kwa hiyo ndio maana leo wakasema hapana, na sisi tunataka tukae sisi tu na viongozi wetu, wala hatutaki kuchanganyika na nyinyi mkoa, ile shughuli ambayo tulifanya jana. Nasema hapana, nataka tukae sisi faragha na viongozi wetu. Mheshimiwa tulimpokea Mheshimiwa Charles Makongoro, tukamwaga yule aliyeondoka Mkirikiti. Sasa na sisi tunataka tumpe heshima ile ile. Leo tukae naye faragha, tuongee nao, hatutaki vurugu, kimya, ili tumwage mzee wakati anaenda Rukwa. Lakini wakati huo watatumia fursa hiyo mama kukukaribisha katika mkoa huu wa Manyara. Niseme tu hii ni timu nzuri sana, na nadhani nimeshaanza kuwaona utendaji wao wa kazi. Mfano mzuri kabisa kwenye swala hili kubwa kabisa la kitaifa, swala la Mwenge. Tunafanya nao kazi kwa karibu. Huwezi kutenganisha ofisi ya mkuu wa mkoa na ukatenganisha na taasisi hizi. Juzi mwenyewe umewaita ukawapa majukumu, na kweli jioni hii tumechelewa ndugu zangu, kwa sababu mkuu alipita pale uwanjani kwenda kuangalia kazi. Kazi inafanyika vizuri sana, na taasisi hizi zio wamepewa jukumu, wanafanya jukumu kazi yao wao. Hawatengi kwamba hii kazi sio ya kwetu, ni ya mkoa, hapana, au kazi ya wilaya au kazi ya halmashauri. Hii kazi wameibeba ni yao. Na mambo mengine yote, masuala ya mafuta, masuala ya michango, wote wanapambana katika kuhakikisha kwamba swala hili la kitaifa, mheshimiwa, watatembea wewe bega na bega, usilibebe peke yao, nao watalibeba ili kuhakikisha kwamba usije ukapata stress, ili kazi yako iwe nzuri. Kwa hiyo baada ya kusema hayo.
Ndugu wakuu wa mikoa yetu anayeondoka na aliyekuja, nipende tu kutoa taarifa fupi kwamba kundi letu hili sio rasmi sana, lakini ni kundi ambalo lipo, halijasajiliwa na hatuhitaji kusajiliwa kwa sababu hatuna vyeo vya kudumu mahali hapa. Kila mtu anaondoka na anapokuja anakuwepo kwa capacity alionayo. Lengo letu kubwa ni kushirikiana, kuwa pamoja. Siku moja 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 tukutane, tuondoe stress jioni kama hivi, tushirikiane na uongozi wa mkoa kutatua changamoto mbalimbali zinazotokea au zinazojitokeza, na ikiwa ni pamoja na kukutana pamoja na kutoa mchango wetu au kuchangia mawazo yetu katika kuendeleza mkoa wetu na taifa letu kwa jumla. Zipo taasisi nyingi kama tulivyojitambulisha hapa, na leo rasmi kwa kuwa tumekuwa pamoja tangu tulipokukaribisha wakati anaondoka ndugu yetu Mkirikiti, tukasema tukuite tena tukuage kama tulivyokukaribisha, na mama yetu Queen naye tumkaribishe Manyara kama tulivyokukaribisha uliporipoti hapa Manyara. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwakaribisheni sana kwenye hafla hii fupi ya kuagana, na lengo ni kukutana tu, kwamba tukutane tuseme jamani, tulikuwa pamoja, tutaendelea kuwa pamoja, mchango wetu Utakuwepo, tutashirikiana nanyi katika kujenga na kuendeleza mkoa wetu wa Manyara ili ufikie lengo ambalo linatarajiwa katika nchi yetu. Kabla ya kumkaribisha